Karibu tena Simulizi Zoni, mwendelezo wa simulizi za makabila. Leo tumekuandalia makala ya historia ya Kigoma Ujiji na asili ya kabila la Wamanyema. Kama ni mara ya kwanza kutembelea chaneli yetu, tafadhali jiunge leo na familia yetu kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na utani on notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata makala zetu pindi tunapoziweka. Asante. Wakati miji mingine ikipata majina kutokana na ujio wa wageni, kuna baadhi ya miji ilipata majina yake kutokana na Waafrika wenyewe. Na kutaja majina kutokana na wenyeji kulitegemeana sana na watu, hasa wale waliokuwa maarufu kwenye jamii. Na ile miji iliyopata majina kutokana na wenyeji wageni, sababu ilikuwa ni kujiwekea sifa kwa mataifa hayo, na wakati mwingine mitazamo tu ya wageni hao ilisababisha miji fulani kupata majina yao. Kihistoria, miji hii ilipata majina kutokana na watu maarufu waliopata kuishi na kujiwekea historia katika miji hiyo. Ifahamike tu kwamba kabla ya mji wa Kigoma kuitwa Kigoma, palikuwa panaitwa Lusambo Gwanyange na Ujiji palikuwa panaitwa Ubujiji. Inaelezwa kuwa eneo la Ujiji kulikuwa na watu waliojiita Wajiji, ambapo eneo hilo la Wajiji Waha walikuwa wanapaita Ubujiji kulingana na lugha ya kikabila, na wengi waliokuwa wanapenda kwenda Ubujiji na kujikuta wakitazama kwenye mji huo. Na hata Waarabu walipofika hapo, na kwa kuwa wakati huo Waarabu hawakuwa na nguvu sana, hawakutaka kubadilisha jina hilo, na badala yake waliamua kuendeleza mji huo wa Wajiji na jina hilo. Na hata mpaka ukoloni ukianzishwa, bado eneo hilo lilikuwa na jina hilo la Ujiji, isipokuwa kukawa na mabadiliko katika kiorthografia na matamshi ya neno Ubujiji, na hapo ndipo tukapata jina Ujiji. Na hata kwenye maandiko ya wakati huo ulitambulisha mji huo kama Ujiji. Kwa upande wa jina la Kigoma pia mambo yalikuwa hivyo. Sema kwa upande wa Kigoma, mji ulipata kukua kutokana na ujio wa Wagoma katika mji wa Bugoye. Ikumbukwe kuwa kabla ya kuitwa Kigoma palikuwa panaitwa Bugoye. Wagoma ni moja kati ya kabila la Kimanyema waliokuja Tanganyika miaka ya 700, na sultani wao Wagoma alikuwa akiitwa Sultani Simba, na eneo walofikia Wagoma ni eneo la Shede Bangwe. Mara baada ya Wagoma hao kuishi hapo kwa muda mrefu na kuanza kujenga mji, ndipo wageni wa kikoloni walipoupa mji huo jina la kutoka Bugoye. Kutoka Bugoye, Bugoye ilibadilishwa na kuwa Kigoma, kwa kuwa hao watu walioishi hapo walijiita sisi ni Wagoma, na ile sehemu iliyokuwa Kikabwa na Bugoye palifahamika kwa jina la Ibugoye, ambapo kwa sasa ndipo pale Mwanga. Lakini kiuhalisia Wagoma walifika maeneo ya Bangwe, na kwa kuwa ardhi ya Ujiji ilikuwa yenye rutuba, Wagoma walipenda kulima maeneo ya Ujiji. Kwa hiyo mji wa Kigoma na Ujiji ni miji ambayo ilijipatia historia pekee barani Afrika, kwani miji hiyo imepata majina yenye asili yake hapa na hapa Afrika. Ikumbuke kwamba Wagoma ni kabila la Wamanyema, kwa sababu Wamanyema ni mkusanyiko wa makabila zaidi ya 18 yaliyoungana na kuwa kitu kimoja. Pia Wamanyema walipofika eneo hilo, kuna ambao walipata majina kutoka katika miji kama vile Katonga, Kabwe, Mkabogo au Kabogo. Hao wote walikuwa ni Wamanyema wenye asili ya DRC, lakini ikumbuke kwamba Wamanyema kiasili kabisa ni watu kutoka Sudani. Koo zao zilikwenda zikihamahama mpaka DRC na Tanganyika. DRC ilikuwa ni njia, lakini si asili yao. Pia Waha inasemekana walijiita sana kwenye kilimo na ndiyo chanzo cha wao kuishi mbali na eneo hilo la Bugoye. Isipokuwa Waha waliokuwa wakiishi Kigoma na Ujiji walifahamika na Wamanyema kutokana na ujio wa Wamanyema eneo hilo, lakini kiuhalisia Waha walijikita katika kilimo na Wagoma walijikita katika uvuvi, na ndiyo maana makazi yao yalikuwa mbali na huo mji. Huu ndio mwisho wa makala yetu kwa leo. Kama tembelea chaneli yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo ili uwe wa kwanza kupata makala zetu pindi tunapoziweka. Asante.